Hatimaye mrembo mwingine tena amejitokeza kwamba alilala na Diamond Platnumz siku kadhaa zilizopita. And of course pia huu ni moja kati ya wale vixen maarufu pia kutokea Bongo, lakini amewahi kuwa mwanamke wa moja kati ya rappers kutokea hapa Bongo. Namzungumzia Nai, wengine wanamuita Official Nai, wengine wanamuita Nai Beauty na vitu kama hivyo hapo. Bana Diamond Platnumz yuko pale. Huyu jamaa kuna kila sababu inabidi tumjengee sanamu lake tu sehemu likae lenyewe. Bana, tukiliona tu tunatabasamu kwa kuwa anaupigia mwingi sana. Ziko story nyingi sana zinazomhusu Diamond Platnumz, lakini time hii bro anawasha moto sana. Jana ilikuwa ni siku ambayo tulijuzwa kwamba Paula bana amewahi pia kulala na Diamond Platnumz. Hii iliwashangaza watu wengi sana. Lakini pia hapo hapo tukajuzwa na Mange kwamba hakuwahi tu Paula, lakini mamake pia Kajala aliwahi kupata nafasi ya kulala na Diamond Platnumz miaka fulani ya nyuma huko, wakati Kajala pia yuko on peak bana. So Diamond Platnumz bana, nafikiri alikuwa na kila sababu ya kuachwa na Wema Sepetu. Unajua ni nini? Wema amewahi kuzungumza pia kwamba Diamond Platnumz alikuwa ana cheat sana. So hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea yeye na Platnumz kuachana, though watu hawakuwahi kujua, ila ameamua kuiweka wazi. Unajiuliza pia hiyo time Diamond alikuwa na cheat na nani? Mbona kama mnamuonea Simba? Ila kwenye moja kati ya ngoma yake inaitwa Nawaza, kuna sehemu kwenye verse pale anasema anajiuliza pia kwa nini haoi, amekuja kugundua yeye ni bingwa wa kucheat sana. So hii imempelekea Simba kuto kuoa kwa sababu ameshtuka yeye ni bingwa wa kucheat sana. Bana, maisha yanaenda kasi sana haya. Hivi inakuagaje kuagaje? Hii hapa mwana Hot Chamber mwenzangu, tujuzane tu kutokea popote ambapo na enjoy right now kwa kunitumia ujumbe ambao utakuwa na warn from now au vipi? Kwenye Instagram huko bana, Nai Beauty alipita pia na ujumbe mmojawapo. Moja ni kukubali kwamba alipata nafasi ya kulala na Diamond Platnumz kwenye verse moja ambayo aliifanya pia Mon Central Zone. Kuna sehemu aliwahi kufunguka pia akisema wanatoka na mabigi zetu na vitu kama hivyo hapo. Mimi nafikiri ngoma naikumbuka vizuri tu kama unasikiliza muziki sana kutoka kwa Mon Central Zone Idodomia kutokea kule makao makuu. Amewahi kuzungumzia kitu kama hicho kwamba Nai bana alitoka na Diamond Platnumz, lakini alimdharau pia Simba kwamba Diamond sio revo zake bana, kwanza kutoka na watoto ambao eti wametoka na kina Nai wakina Moni, yeye anakuja kupita nao. Sasa hivi Diamond ana access kubwa sana ya kupata wanawake kutokea hata nchi za nje huko wapi. So hiyo ndio maana halisi ilikuwa ya bwana Central Zone Moni, mtu mwenye Dodoma yake. Hatimaye mwanamke wake huyu huyu ameconfirm pia kwamba ni kweli Diamond Platnumz alipita naye, ila anasema ni kitambo sana. Hii ni moja kati ya sababu ambazo zinatajwa kati ya zile chache ama nyingi zilizopelekea pia Mon Central Zone kuachana na Nai. Japo Nai pia analaumu pia kwamba Mon Central Zone alikuwa akimchiti sana kipindi hiyo akiwa kwenye mahusiano na yeye, nafikiri ilipelekea time kushindwa kuvumilia, akaona why not. Diamond Platnumz amekuwa akicheat sana tu. Mimi nakubaliana na hili kwa sasa, kwa kuwa kama Nai alipata nafasi ya kupita naye, just imagine mpaka Paula, nani alifikiria hilo jambo? Lakini sasa hivi tumekuja kufahamu kwamba Paula aliwahi kudate na Diamond Platnumz. Mwanzo Mange alilielezea hili, hatukuliamini. Hatimaye Rayvanny anasema pia sababu mojawapo za kuachana na Paula basi ni pamoja na yeye kupita na Diamond Platnumz. Na Beauty kwenye Instagram account yake baada ya kugundua hili pia kwamba Paula alipita na Diamond Platnumz, ikiwa kama imemuuma pia aliandika mwanamke ukiwa mzuri na hauna akili kitakachoumia ni sehemu za siri. Huu ni ujumbe ambao Nai Beauty pia ameshare kwenye Instagram account yake. Wengine wanasema mbona ni kama unajitukana mwenyewe, kwa sababu hata wewe ulishindwa kutumia uzuri wako kwa akili na ukajikuta unaumiza sehemu za siri baada ya kukubali pia kudate na Simba Diamond Platnumz. Wengine wanasema kudate na Diamond Platnumz ni ndoto ya wanawake wengi sana hapa mjini. Hata kama una mahusiano yako, lakini unahisi ukidate ama ukilala na Diamond Platnumz kuna kitu kingine ambacho utakigundua kutoka kwa bwana Simba. Mimi hatujui jamaa yupo na kitu gani, lakini watoto wa kike wengi huenda wanaamini kulala na Simba ni kama kusafisha nyota ama ni kuonekana wewe una nyota hivi ama una bahati. Diamond Platnumz anaonekana kama ni binadamu ambaye si wa kawaida, so wanawake wengi hutamani pia kukutana naye. Nimekubali Diamond Platnumz huenda akawa na wanawake wengi sana, na A-list ya watu maarufu ama dada zetu maarufu wengi Simba alipata nafasi ya kulala nao. Jama jama.
Mimi naitwa Samba, hapa naitwa Hot Chamber. Endelea kuenjoy kutokea popote ambapo naita.